Wadau and wadau, let me show you this insect kama mnaitambua vizuri sana. Hii yenye inaburuka buruka, this one. Hii.
Kuna mahali wanatoka hapa, kama tungepata simu ndio tungerekodiwa mzuri.
This one. Like this girl. Huyu anaenda kutafuta mate ndio waanze familia. Huwa wanatoka nje juu ya jua. Juu ya mvua, mvua ikinyesha wanajua mating season imefika. So ndio ule ameburuka. Ndio ule oh, as you can see ndio huyu anangojea mates. Oh, ameburuka. Ndio yule ameburuka na ametoa kwa ile miti. Wacha tumpatie kitu 10 minutes alafu tuone kama atakuwa amepata suitors ama husbands. 10 minutes ndio inaenda kuelekea kuishi. Acha tumfuate tumuone. Naona husbands ndio wanaenda. Na ndio huyu. Yeah. As you can see ndio huyu amepata suitors around ngapi? 1 2 3 4 5. 5 husbands. Hawa insects huwa wana allow polygamy, si kama human being. Au wana allow polygamy and yule first come ndio first serve, yeye ndiye ata nini, mbegu yake or sperm yake itatumika na generation yake itaendelea. Nataka kuizoom, kuifocus vizuri, but ndio hawa, let me zoom. Ndio hawa. Yeah. Hii ni ai nini vizuri, acha niweke hivi ndio tuone. Ndio hawa. So next year tutapata insects kama hawa. Alafu hawa wadudu pia ni chakula ya samaki, nimekumbuka. But sitachukua, acha nitatafuta wengine wakuwe chakula ya samaki. Cheese, cheese, cheese. Lele huko.
Nasimama ndio.
Sichukue, chukua hiyo.
Ndani nitakuwa nikichukua.
This guy anakula hii kumbe kumbe.
Ah, wewe bwana usimeke bwana, tukule bwana. Wewe bwana.